Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bado tunaendelea jamani na Mange Kimambi hapa. Na hapa bwana Mange Kimambi ameweza kuelezea kuhusiana na kitu gani ambacho jana Harmonize kimeweza kumkuta. Nimekwambia leo utafurahi mwenyewe. Habari nyingi kweli kweli nitaweza kukuletea kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu siku mbili tatu hizi nilikuwa sipo hewani. Kwa maana yake hakuna habari yoyote ambayo niliweza kuwapatia wana Together kutoka kwa Mange Kimambi. So nimetoka kuwaletea kuhusiana na historia ya Nandy, na sasa hivi hapa Mange Kimambi ameamua kumgusia Harmonize na kitu gani ambacho jana usiku kiliweza kumkuta. Naambiwa jana usiku Harmonize amekutwa na kitu kizito sana, amepigwa na kitu kizito kichwani, amepoteza zaidi ya milioni 8. Amepoteza zaidi ya milioni 8 usiku wa kuamkia leo. Naona bwana, kitu ambacho kiukweli ni pesa ndefu sana kimaisha kibongobongo na nini. Kama wewe mtu wangu ni una maisha ya $1 per day, basi kusikia mtu anapoteza milioni 8 per day, yani sio per day, maybe 2 hours, mtu anapoteza milioni 8 kwa sababu anakuambia Mange Kimambi ni usiku wa kuamkia jana ndo hili tukio limeweza kutokea, mara tu baada ya show ya Harmonize kuwa imemalizika, ndani kama ya siku mbili tatu tayari jamaa akawa amepigwa milioni 8. Unaambiwa Harmonize ameliwa milioni 8 usiku huu. Aisee, ni hivi kazi yote, anasema ni hivi kazi yote aliyopiga Harmonize show ya jana almost ikafanya for nothing. Means mnaambiwa usiku huu huu, yani kama 1 hour ago, yani siku ya jana sasa, usiku wa jana Harmonize alikuwa kasino ya Sea Cliff anagambo na kaliwa milioni 8. Manake alikuwa kwenye kasino ya Sea Cliff na alikuwa anacheza kamari na amepigwa milioni 8. Hapa tunavyoongea ametoka Sea Cliff na grupu lake la marafiki wakaenda Palm Beach kuendelea na kamari, kuendelea kugambo. Anasema mnaambiwa hivi, Harmonize haya ndiyo maisha yake, huwa analiwa hata milioni 10 mpaka milioni 12 in one night hapo Sea Cliff. Mnaambiwa kijana most of his money anaishiaga casino. Anasema kwamba he is a hardcore gambling addicted. Anasema mnaambiwa Harmonize yuko Sea Cliff Casino almost daily, humkosi pale. Naona bwana kwamba jamaa Harmonize ameshakuwa addicted na mambo ya gambling, mambo ya kamari. Anasema jamani, something has to be done, he needs help. Baba Levo naye mnaambiwa ana addiction hiyo ya gambling, ila Harmonize ni wale ambao wanapoteza big money compared to kina Baba Levo. Wanapoteza vihela vidogo vidogo vya mboga. Leo Baba Levo hamwezi, leo Baba Levo hamwezi, ila mara nyingi mara kwamba leo Baba Levo hamuwezi, ila mara nyingi Harmonize akiwa hapo na kina Baba Levo huwa wako hapo. Jamani, alichokiandika hapa hata sijakielewa. Anasema yani katoka Sea Cliff sasa hivi baada ya kuliwa kaamua kuhamia kasino ya Palm Beach. Huu jamani ni ugonjwa mzito. Hapo Sea Cliff Casino hawaruhusu picha na wana cameras everywhere. So picha au video zikileak humu, wataangalia tu kamera zao wataona nani ndo kapiga. So mbea wangu anaogopa kufotoa, ila habari ndo hiyo. Mwamba akapigwa zaidi ya milioni 8 na jamaa amehamia tena kasino nyingine kwenda kugambo. Kwenda huko Palm Beach atakula, uwezi ukajua akarudisha pesa zote ambazo amepigwa huku kwenye Sea Cliff Casino. Comment za waja ni nyingi, akaja akasema betting ni anasema kwamba betting ni mbadala wa drugs. Anasema kwamba hata atakufa kwa kudhoofu mwili, ila depression iko mbele. Anasema si hata mbali sana, kwa sababu kwamba ndo madhara ya bangi hayo na kujitia Marekani. Tatizo Harmonize anaiga sana bila kujiangalia, ataishia kama kina Chidi Benz. Yakasema huu ni ujinga mtupu.
Mwingine akaja akasema yani mtu asaidiwe matumizi ya pesa yake mwenyewe, mnacheza nyie. Akaja akasema kwamba nisikumbuke haka ka ugonjwa nilikuwaga nako, ila kufunga na kusali ndio dawa. Unaona bwana. So hapa anasema alikuwa pia na yeye ni mtaalamu wa kugambo, kwa mtaalamu sana wa kucheza makamari. Anasema hicho huo ugonjwa anaomba sana Mungu asiukumbuke kwa sababu alikuwa nao na alikuwa addicted kinyama, akafunga na kusali. Kwa sababu kwamba wacha wa mpune tu huko Chitoholi wana shida, ya anaenda honga maharage mawili na kujisifia kwenye nyimbo. Au yeye mwingine akaja akasema kwamba lakini kwa sababu yeye ameenda kuonga marenji. Yeye akaja akasema kwamba mama yake aongee na mwanae amuombee sana ili anitambue kwamba ili atambue ni upuuzi kutafuta hela kwa jasho alafu anatupa kama uchafu. HARMONIZE, badilika please, tunahitaji ubaki hapo juu, usishuke, ili wadogo zako wanaochipukia wakukute hapo. Kwa sababu kwamba betting ni ugonjwa wa dunia na ni very, very bad addiction yani. Akaja akasema rafu siku hizi naona anakonda mwamba. Kwa sababu kwamba shallow mind. Vile ni hela haramu, bado ataliwa mpaka wadudu watakapokufa kichwani mwake wa gambling. Akaja akasema aliwe zote kubwa na ndogo. Akaja akasema MANGE, hata vijana wa mtaani wanafanya gambling ya kwenye betting, wanaliwa mpaka wanafilisi familia zao. Kwa sababu kwamba ninavyomuona HARMONIZE naona ni kijana fulani hivi anayependa kuiga mambo bila kujua madhara yake. Haya sasa kaishia kuwa addicted, ndo basi tena alipofikia ni pabaya sana. Alipofikia ni pabaya sana. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.